Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mrembo W kupitia akaunti yake ya Instagram bwana, nimetoka kuletea video mbalimbali ambazo mrembo huyu bwana ameweza kuziposti kwenye Insta story yake, lakini hakuishia tu kuposti zile video. Sasa hivi ameposti pia kwenye akaunti yake Instagram picha kama 4 hivi zikimuonesha akiwa katika muonekano mzuri kwelikweli. Mtoto amewaka, amewakika, kila kitu kiko on point. Ni mrembo mrembo haswa, unaona bwana. Sasa hapa kuna video mbalimbali ambazo kaweza kuziposti, lakini pia kuna picha hizi ambazo kaweza pia kuziposti hapa. Baada ya kuposti hizi picha, yeye bwana W kitu ambacho alikuja ni kukifanya ni amesema tu hi to everybody. Hi to everybody. Hapa huyu akaja akasema kwamba stay strong my queen. Make them wonder how you are still smiling. Akaweka emoji ya love. Yakaja akasema ah, wow, wewe ni mrembo tena ni mrembo haswa, kwa sababu kwamba nachokipendea mimi uko simple alafu gorgeous. Mwingine akaja akasema kwamba uzikola gasiti so cute. Yakaja akasema you never reply me why? Huyu hapa anataka ajibiwe na W. Huyu mwingine pia akaja akasema damn you are so hot, kwa sababu kwamba more fire, you always mega B, you always mega W. Mwingine pia akaja akasema you are seamlessly beautiful. Anasema kwamba and you are so gorgeous. Anasema toka niwepo hapa ulimwenguni sijawahi kuona ever mrembo kama wewe. Yakaja akasema kwamba my big sister better than yours. Mwingine pia akaja akasema kwamba you refused to wake my clothes. Mwingine pia akaja akasema kwamba sweetheart I love you. Mwingine pia akaja akasema kwamba you looking so gorgeous. Kwa sababu kwamba you are such a beautiful woman, gorgeous and sexy queen. Mwingine pia akaja akasema kwamba what is that call? Mwingine akaja akasema kwamba beautiful W, my crush, keep shining, adorable. Hapa naona my beautiful, wow, it's so nice. Gorgeous, my goodness. Mwingine pia akaja akasema, anasemaje huyo? Anasema siku zote wewe ni mtu ambaye mimi nakuadmire sana. Ya, hizo ni baadhi ya comment za watu wameweza kudondosha kwa W, moto kuotea mbali. Mrembo huyu watu wengi sana wanamfuatilia na wanapenda kutokana na jinsi ambavyo alivyo, mwili wake simple na nini, wanamwambia kwamba ni simple but classic, au sio? Haya bwana. Mrembo haswa ukisikia warembo basi huyu mdada ni mrembo kweli kweli. Wacha nikupitishe hapa kwenye page yake ya Instagram uweze kuona jinsi ambavyo mrembo alivyo. Ndo huyu hapo anajiita W. Shepu kama rote, hatari kweli kweli. Ndo huyu hapo mrembo W. Unaambiwa cheza na vitu vingine usicheze na W. Mrembo kweli kweli. Mrembo haswa. Cheki hilo shepu mtu wangu, noma kweli kweli. Ukicheki hapo pia cheki hilo shepu mtu wangu, hapo ni hana vitu vile vya ndani. Okay. Huyu hapo pia ndo huyu hapo mrembo kweli kweli. Watu tu wanasema kwamba mapaja yake ndo na miguu ni midogo sana, lakini juu kajazia. Mange Kimambi anakuambia shape lake la Uturuki. Shape lake la Uturuki, tena sajali yake sio kama sajali za kina Hamisa. Sajali yake ni ya kama Vera Sidika. Sajali yake ni ya kama Posh Queen. Manake hawa ni watu ambao wanapigwa masilikoni makalioni, makalio yanavimba. Ndio maana unaona hapo mapaji yake kidogo ni membamba tofauti na makalio. Lakini wale ambao wamefanya surgery maybe ya kukata nyama za utumbo na nini, unakuta wenyewe miguu inaendana na shape, kwa sababu wanakuwa tu hawajajiongeza chochote tofauti na kunyonya mafuta ya kiuno na kunyonya mafuta ya mgongoni humu kwenye mbavu mbavu na nini, alafu shape lako linajikata, maana yake miguu yako inaendana na shape lako ambalo uko nalo. Lakini kama ukipigwa silicone basi lazima wowowo linajaa, alafu miguu zinakuwa membamba kama ambavyo unaona hapo, miguu membamba lakini juu kajazia. Miguu membamba lakini juu kajazia.
Unaona bwana, so kama ambavyo unaona hapo miguu twembamba kweli, lakini juu kajaza. Moja kati ya picha ambayo niweza kuhadithia kwamba mrembo huyu mbona kama anatuchanganya, anaonyesha kama kuna jamaa limeshika lile na nini linapinya. Tofauti na Harmonize vipi? Harmonize kaachwa au vipi? Ndio huyu hapo mrembo kweli kweli, misiri ya Nicole Jobeli. Ni mrembo kweli kweli, misiri ya Nicole Jobeli. Mrembo kweli kweli, misiri ya Nicole Jobeli. Ndio huyu hapo, ukiangalia hapo miguu yake unaweza kuona jinsi ambavyo ilivyo miembamba na nini. Lakini ni mrembo kweli kweli. Yuko mahala pake, kapendeza kweli kweli. Hapa naona alikuwa huko Ghana. Ndo huyu hapo. Ndo huyu hapo lakini ndo huyu hapo pia katika muonekano mzuri, katika muonekano mzuri kweli kweli. Mrembo kapendeza, ndo huyu hapo pia. Noma sana, anakukatia kiuno kweli kweli. Anakukatia kiuno kweli kweli. Toto kiuno kinanyongwa kinanyongeka bwana. Sio kwamba kiuno kinanyongwa alafu kinakuwa ni kigomo. Kiuno kinanyongwa kinanyongeka. Kiuno kinanyonga kinanyongekwa. Mama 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 do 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 misimo. Mrembo ndo huyu hapo katika muonekano mzuri, ndo huyu hapo katika muonekano mzuri, huyu hapo, huyu hapo, huyu hapo. Mrembo kweli kweli bwana. Chekishe plaki ndo huyu hapo. Mrembo kweli kweli bwana. Ndo huyu hapo. Of course ni mrembo sana ise, mrembo mno. Moja kati ya vivutio vizuri kabisa vya huko nchini Rwanda. Basi huwezi kuacha kumtaja mwanadada huyo. W. Noma sana. Noma, noma, noma sana. Mrembo kweli kweli, katika muonekano mzuri, kapendeza mno. Weka komenti yako hapo chini, sitapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa, ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sitakuwa tunapita nazo daily.